Naweza nikawa nafaa kiukweli, ndio. Kazi kama hivi niambie labda nakusupport ndugu yangu Kauthar, ndio kuna moja mbili tatu hapo sawa. Kwa upande wangu nadhani naweza kachukua muda kidogo.
Namsubirisha Simba. Mtazamaji wa Mazoea Media, karibu sana. Mimi naitwa Tony Mazoea na hii ni Mazoea Media kwa uzuri kweli kweli. Bana, mambo ni poa sana. Na siku ya leo ilivyo kawaida yetu ni kuzungumza na watu mbalimbali, exclusive interviews kuhusiana na maisha ya watu, celebrities na kadhalika wa kadhalika. Leo bana, nimekutana na mrembo mmoja anakuambia pale Wasafi. Yeye ndiye ambaye anaweza akawa Zuchu peke yake kwa wakati huu, hakuna mtu mwingine zaidi yake. Da, ila bibie acha bana, tutamsikia kwa uzuri mno akitamka mwenyewe na mengine mengi ambayo anaweza kuzungumza siku hii ya leo kwa uzuri sana. Kwa mara nyingine, mimi naitwa Anthony Tobias, yani Tony Mazoea, na hii ni Mazoea Media. Bidada yuko hapa, utamsikia mwanzo mwisho kuhusiana na haya ambayo anayadai kuwa ni mambo mengine bana. Mambo vipi dada?
Poa, mzima wewe?
Safi, uko fresh?
Good, kama unavyoniona.
Yeah, na kweli uko good kabisa. Sawa bana. Ehe, kwanza tuanze kwa majina then tuendelee kwa uzuri kweli kweli.
Naitwa Bi Kauthar Msangi.
Kauthar Msangi. Jina zuri zuri afu gumgumu fulani.
Ah, kawaida sio gumu sana.
Okay, safi, ni nzuri sana. Nimewakuta hapa kambini bana, ambapo bila shaka ni issue za movies na sijajua kama kuna mambo mengine zaidi. Kwanza unaweza kutuelezea kwa ufupi nini ambacho kinaendelea hapa?
Hapa tupo kambi kwa sababu ya kujiandaa na kushuti movie.
Ah, mnaandaa movie.
Ndio, tunaandaa movie mpya.
Ah, movie mpya.
Ndio.
Dude jipya.
Ndio.
Okay. Mpaka sasa hivi kuna movie gani ambayo pengine inaendelea ama imeshachezwa?
Movie iliyochezwa ni movie nyingi zilizochezwa. Ila kwa sasa tunaoandaa ni Baraka the Ghost.
Hiyo ni mpya sasa.
Ndio mpya.
Ah, kwa kuna nyingi ambazo zimeshachezwa hapa nyuma. Ya hivi karibuni
Ya hivi karibuni ni Jobless. Ndio.
Jobless.
Ndio.
Okay, sawa. Loving a Jobless. Naifuatilia hiyo ndugu yangu. Mimi ni mdau wenu kabisa namba moja.
Au karibu, umeionaje?
Basi pale YouTube bana, nikiingia pale search Loving a Jobless unakutana nayo.
Ndio.
Ukishakutana nayo pale mara kadhaa nikakucheki pia. Kuna mwamba mmoja mrefu hivi anakuzimikia. Ni tayari ameshaanza kukupenda ama ni niaje?
Ah, kiasi. Ndio.
Vipi? Shafungua milango au ndo bado mnapambania penzi?
Ah, bado.
Bado.
Ndio.
Mzungusha zungusha.
Kawaida huwezi ukamkubalia mtu kwa haraka haraka, lakini kiufupi ile alicheza tu kama, lakini sio kwamba
Kwa huku nje hamna kinachoendelea.
hakuna kinachoendelea.
Ila kwenye uhalisia pia wanawake mnapenda kukataa. Yaani hamkubali mapema.
Ndio.
Kwa nini kwani huwa kinawashinda kusema ndio? Yaani unakuta labda mdada kweli amekuelewa lakini sasa anashindwa kuambia ndio leo, anakuwa msubirisha subirisha. Nini huwa kinawafanya mnashindwa?
Kwa upande wangu siwezi nikakubali haraka haraka moja hiyo. Kwanza pia unapokubali haraka, kwa upande mwingine unaweza ukafikiri labda mtu atakuelewa. Na vile vile huwezi ukamkubalia mtu kwa haraka hata kama ni kweli, lazima utahitaji uthibitisho kamili.
Yaani uthibitisho, nataka umjue kwanza ama?
Huwezi kujua kama ni kweli hilo neno limetoka moyoni au limetoka katika mdomo.
Sasa kwa mfano kama mimi unanifahamu, alafu leo nikakutokea bana Kauthar, mimi bana nakuelewa ABCD na zote, kuna haja gani ya kunisubirisha siku tatu na unanifahamu A to Z?
Kwa mtu ninayemfahamu siwezi nikamsubirisha muda mrefu. Hapo ni mawili, ndio au hapana.
Pale pale. Ila ambaye humjui jui
Itachukua hata miaka.
miaka tena.
Ndio.
Sasa hapo unamkubali au unalenga ushamkataa?
Ah, sio kumkubali. Huwezi yaani kwa upande wangu mimi kukubali haraka ni uongo. Lazima itachukua muda mrefu kidogo.
Okay. Sawa bana. We ni msanii wa kuigiza kwa maana ya actress. Hem, tuambie hata kwa ufupi pengine safari yako kwenye sanaa umeanza lini na mambo kadhaa ambayo unaweza kushare na sisi.
Kwenye upande wa sanaa sina muda mrefu kweli. Ndio kwanza tuseme ndio msanii chipukizi. Ndio. Mpya.
Na umeanzia kwenye hii kambi ama hata before ushawahi kufanya?
Before labda shuleni. Lakini kwa yaani naweza nikasema tu nimeanzia hapa katika hii kambi.
Na kazi yako namba moja ndio hiyo Loving a Jobless.
Yeah.
Oh.
Ndio.
Safi sana, lakini unaua.
Sana tu.
Hivi mabosi zako wanakwambiaje ukipiga zile ukitoka kwenye simu yako comment zile?
Ni nyingi. Ndio, japokuwa wananiambia niongeze ujuzi ili niweze kufika mbali zaidi. Ndio.
Okay, na huko kwenye mitandao comment unapokea comment gani?
Upande wa mitandao comment lazima ziwepo. Ndio, nafanya vyema.
Pongeza. Hongera bana, unaua.
Ndio.
Unajifananisha na msanii gani wa kike kwa sasa hivi?
Msanii, unajua wasanii wapo aina nyingi. Sasa usanii labda
Kwenye kuigiza.
wa kike wa kiume?
Wa kike.
Swali gumu.
Vigumu. Yaani ukijiona kabisa ni kama namuona yani ukitazama hivi unamuona si nani pale, unamuona msanii fulani kabisa, unamuona Elizabeth Michael, unamuona Bista, unamuona fulani. Oh, ukijitazama unamuona nani ndani yako?
Namuona Oprah.
Oprah.
Yeah.
Ndani yako.
Ndio.
Kwa nini yeye?
Sababu nakubali movie zao sana. Ndio.
Kuna namna fulani vitu vingi sana ni kama unaishi nao vizuri.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo huyo ndo msanii pengine amekuinspire kwa ukubwa sana kuingia kwenye sanaa.
Hapana, wako wengi sana. Japokuwa na ni kitu kutoka moyoni. Ndio, yaani unajua unaambiwa kipaji ulichozaliwa nacho ndio hicho. Ndio.
Namba moja kipaji, namba mbili mengineyo, si ndio bana? Lakini inakuwa imekaa vizuri sana. Okay. Hem, niambie bana, huko mtandaoni hawakusumbui sumbui sasa hivi?
Bado.
Bado. Hajaanza kukusumbua zile message za
SMS hazikosekani. Ni nyingi sana.
Sana.
Japokuwa huwa sijibu.
Unaziacha tu.
Ya, naziangalia pia naziacha kwa sababu utakapojibu kunakuwa na usumbufu unaendelea ndani yake.
Nani anakupenda ujue?
Ndio. Ya, hivyo hivyo labda kupendwa, aidha nawahitaji mawasiliano, location nilipo, yani miti, yani vitu vingi tu. Ndio.
Haya bana. Kwa mfano sasa mtu anataka afanye kazi na wewe. Tofauti na hapo unapofanya kazi. Unafanyaje ama utaratibu wako unakuwaje?
Mi tuseme ni I'm be free. Yeah.
Yaani ni yeye tu.
Ni yeye tu, makubaliano. Ndio tutakapoongea mimi na yeye.
Safi sana. Hiyo ni njema sana. Mimi ninapenda nikuulize swali moja nyeti sana. Bana, hivi karibuni pale Usafini wamepokea taarifa ya hii tunasema ni taarifa mpasuko ya kusikitisha kidogo. Penzi la Simba na Zuchu limeingia dosari. Zuchu mwenyewe akithibitisha. Hivi wewe kama mwanamke ulipokeaje taarifa ile ya Zuchu akieleza kwamba bana ameachana na Simba na alitamani sana siku moja jambo liwe katika hali ya ukubwa lakini ikashindikana?
Kikweli kwa upande wangu iliniuma sana. Kwa sababu matarajio yangu nilipokuwa naona, japokuwa nilikuwa nawaza siku moja na mimi nitafikia kama wao. Mapenzi moto moto. Ndio.
Leo utafikia kama wao.
Katika mahusiano.
Kwenye penzi lako sasa.
Yeah, litafika mbali sana na mtu ambaye nilikuwa na waza sana labda kwenye upande wa mahusiano yangu nilikuwa nasema Zuchu Diamond. Nilikuwa nakubali sana.
Alikuwa nakubali sana kapo yako.
Ndio.
Ikatokea leo Mondi bana akakudm bana Kauthar na kuona kabisa ukiziba nafasi ya Zuchu. Utatumia sekunde ngapi kumwambia niko tayari ama siko tayari?
Kwa upande wangu nadhani inaweza kachukua muda kidogo.
Namsubirisha Simba.
Hasa namsubirisha. Kwa yaani kiufupi, japokuwa sizijua labda Unajua skendo huwa zinatembea ni nyingi, labda hizi nikasema ndio. Mtu labda akatoka kuachana labda na watu kadhaa. Kwa hiyo lazima natakiwa kwanza nijue eza yeye ndio mwenye tatizo au la. Hiyo itachukua muda kidogo kuweza kusema ndio.
Muda kidogo. Ila ndio itakuwepo.
Labda inaweza ikawepo.
Simtongozei Diamond, lakini najaribu tu tufahamu kwamba unajua dada wengi sana nilizungumza nao nakwambia mwanaume ambaye akija hata kama ni usiku wa manane anaweza akaacha ndoa yake, anakwambia labda Diamond. Sasa nikasema labda na kwako pia kwamba mwamba ikatokea amekuja, dakika sio nyingi unamwambia bana twenzetu mimi nikazibe pengo la bidada Zuchu chu.
Mimi siwezi nikajifananisha na hawa dada wengine kiukweli. Sema niache ndoa yangu kwa sababu eti ya Simba, hapana, uongo.
Okay.
Ndio, labda kama ataniambia labda kuhusu mambo ya kazi kama hivi, niambie labda nakusupport ndugu yangu Kauthar. Ndio, kuna moja mbili tatu hapo sawa. Ndio.
Ila bana hiyo hapana.
Hapana.
Tusubiri kwanza.
Tusubiri kwanza.
Da, kwa pengo la Zuchu mpaka sasa hivi
Pengo la Zuchu
jioni kabisa ukiwa unafaa.
naweza nikawa nafaa kiukweli. Ndio.
Sana. Bana Simba, ukiona interview hii hapa, chuma hiki hapa kinarithi kabisa pengo la Zuchu. Yuko hapa bana. Hakuna namna hata ya kuhangaika bana. Si ndio bana? Lakini ni njema sana. Tumalizie malizie sasa kuhusiana na mambo mengine. Kazi mpya ambayo mnaiandaa umesema inaitwa Baraka the Ghost, namna ambavyo itakuja kupatikana na kazi zenu nyingine ambazo tayari zishatoka zinapatikana wapi na mtu anaweza kuzipata huko?
So kazi zetu mpya sana sana zinapatikana YouTube. Yeah. Nadhani hata ukiingia katika YouTube Vidmate kote uko na